أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Dhahir. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya makatazo makubwa ndani ya wasia, darasa iliyotangulia tulisoma masala ya wasia, watu kuhusia mali zao na utaratibu ukawa umepangwa, lakini ikaja aya ile ya mirathi ikaondoa tena kwamba sio lazima, ikawa wasia sasa ni suna. Mirathi ikaja kufanya kazi, lakini wasia ukabakia nafasi yake kama suna. Dhahiri. Sasa Allah anatueleza nguzo nyingine ya Uislamu ambayo ni baada ya funga. Funga ambayo ilikuwepo tokea Nabii Adam mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada ya funga ipo, lakini kila umma ulikuwa na utaratibu wake wa kufunga. Dhahiri. Sasa sisi tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, ibada ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa faradhi kufunga kwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Kwa suala la kufunga sio la ummati Muhammad peke yake. Kama kutiba ala alladhina, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao min qablikum, walikuwa kabla yenu. Funga la'allakum tattaqun, ili mpate kujilinda na kujizuia na maasi, mwogope Mwenyezi Mungu. Fa innahu yaksiru shahawati allati hiya mabda'uha, hii funga inapunguza matamanio ambayo matamanio ndiyo sababu au ndiyo mwanzo wa maasi. Kwa hiyo kufunga, unataka usiwe mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, uwe mtu wa kufunga. Ramadhani ufunge, suna hizi ufunge, Jumatatu na Alhamisi ufunge, siku nyingine ukiweza kufunga ufunge, utabadilika, utakuwa mtu mwingine, afya yako itajengeka vizuri, lakini imani yako itakuwa nzuri vile vile. Mwenyezi Mungu atusaidie. La'allakum tatakuna, ili mpate kujikinga na maasi, ili mpate kumwogopa Mwenyezi Mungu. Funga yenyewe ya faradhi ayyama maadudati, masiku machache. Sheikh anasema kalailun, sawa, wakati wenyewe mchache au masiku yenyewe machache, masaa 12 alotuwekea Allah, inawezekana anaweza binadamu kukaa sawa. Hapa mjini kula kula ni kwingi kulikoni vijijini. Wakati mwingine vijijini mtu anaweza akakaa mpaka saa 4 hajakunywa chai, hajakula kitu, sawa, na anachokipata mchana ikawa ndio hivyo hivyo mata ya sana. Lakini mjini watu wakiamka asubuhi wanaenda kwenye mabakuli ya supu kwanza. Anayekosa bakuli la supu anakuingia kwenye mabakuli ya uji, alafu akirudi nyumbani anasubiri chai na watoto.
Akitoka tena hapo mbele akikuta vingine kwenda na maji mpaka ikifika saa 7 yeye tumbo hapo anarudi nyumbani kuja kula, na usiku anakula, akilala mbavu zote zinauma, mwili wote unauma.
Majuisi tena tu.
Ile kushiba ile ni hatari kwa afya. Tumefahamiana? Funga ina faida nyingi sana, nyingi kabisa. Kwanza unapata kumcha Mwenyezi Mungu, lakini jengine unajenga afya yako. Mwili unahitaji mapumziko. Mashine zilizokuwemo ndani ya mwili za kusaga vyakula na kufanya nini separation ile uchambuzi wa kila kitu kugaiwa kupelekwa sehemu yake. Kuna vimashine vimetengenezwa maalum, chakula kinapita kituo baada ya kituo, sehemu baada ya sehemu, vyote vinafanya kazi. Sasa ukifika miaka 50 mashine unazitumia huzipumzishi, inakuwaje? Si lazima ziende gereji tena
Nazeeka upesi.
eh? Kwa hiyo kufunga hii habari yake ni kubwa sana.
Nazeeka.
Mwenyezi Mungu atujalie tuyapokee, tuyafanyie kazi. Ayyama maadudat, masiku machache. Faman kana minkum mardha, yule ambaye miongoni mwenu atakuwa mgonjwa, siku zimefika naye hawezi, au ala safarin, au mzima lakini yuko safarini, safari nayo ni kazi eh? Faidatun, ni juu yake hesabu, min ayamin ukhar, aje kufunga siku nyingine. Maana zile siku atakazokula awe na hesabu vizuri, azishikilie vizuri, azihesabu vizuri. Siku ngapi kakosa kula, yuko safarini siku 5. Akirudi kama kala kule kwenye safari, akirudi aje kufunga. Faman kana minkum maridha, yule ambaye atakuwa mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au ni msafiri, ikamshinda funga, faidatun, ni juu yake kuhesabu siku alizokula, min ayamin ukhar, kwa kuja kuzifunga siku nyingine zinazofuata. Wala alladhina yutikunahu, na wale ambao hawawezi kabisa, pana mkadara wala yutikuna eh? Wale ambao hawawezi kufunga, fidiatun, basi wao ni kutoa fidia moja kwa moja, tuamu miskin, kwa kuwalisha maskini. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa hii aya, ndio maana Mungu hapo hakuweka la, hiyo la imekadiriwa. Tumefahamiana? Wale ambao wanaweza kutoa fidia watoe fidia, kama kwamba ikawa watu wana hiari, ukitaka kufunga unafunga, ukitaka kutoa fidia unatoa fidia. Tumefahamiana? Ilikuwepo hiyo, kuna maneno yanasema hiyo, lakini ikaja tena ikakatazwa moja kwa moja kwamba huwezi kujichagulia kwenye funga, ufunge mpaka pale ambapo unashindwa kufunga, huwezi. Sio kwamba unaweza lakini unataka kutoe pesa usifunge, au utoe chakula usifunge. Ikaja moja kwa moja sasa kwamba hii aya itumike kwa nani? Wale ambao hawawezi. Ndo ala alladhina, na wale ambao la yutikunahu, hawawezi ile funga kuifunga, basi hawa fidiatun, watoe fidia, tuamu miskin, kwa kuwalisha maskini. Sawa. Na kila siku anatoa kibaba cha chakula ndani ya kile chakula ambacho ni mashuhuri katika mji ule. Faman tatawa khairan, atakayezidisha kibaba, atakayetoa ziada, atakayefanya jitolea kwa kufanya kheri, kujitolea kufanya kheri hapo maana yake kuzidisha. Baada ya kibaba kimoja akatoa zaidi ya kibaba. Sawa. Kwa hiyo akitoa zaidi ya kibaba, huyu kafanya ziada ya kheri, fahuwa khairul lahu, ile ziada yake aliyoifanya basi ni kheri kwake yeye, amejitengenezea mazuri. Wa antasumu khairul lakum, na ikiwa mtafunga ni bora kwenu nyinyi, minal iftari, kuliko ni kula, wal fidia, na kutoa fidia. Kwa hiyo kufunga ni bora zaidi, hata yule msafiri ataangalia hali yake, mgonjwa ataangalia hali yake. Sawa. Wa antasumu, na kule kufunga, khairu lakum, ni bora kwenu nyinyi kulikoni kula, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua kwamba hivyo ndio bora, basi fafaaluhu, Fanyeni hivyo tilka alayami, ndani ya masiku hayo. Haya ni masiku adimu, masiku yenye utukufu, masiku tuliopewa sisi umati Muhammad. Wewe unaona tabu kidogo, lakini si tabu, ni faraja kwetu. Allah anasema shahru Ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani, wewe wakufunga eh? Sasa kaja kuweka wazi hapo, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, tena mwezi ambao unzila fihi alquran, imeshushwa ndani ya mwezi huo Qur'ani. Minallahil mahfudhi ila samai dunia, kutoka kwenye lauhi mahfudhi mpaka kufika samai dunia eh? Fi lailatul qadri, katika huo usiku wa Lailatul Qadri. Sawa. Walhasilu, na maelezo Sheikh katuwekea, anna Jibrila talkahu min allauhi almahfuz, Jibrilu aliipokea kutoka lauhi mahfudhi, wanazala bihi ila samai dunia, akashuka nayo mpaka kwenye mbingu ya dunia. Faamlahu lisafarati, akaijaza akaiweka kwenye hizo mbao. Fakatabatuhu fi suhufi ala hadha tartibu, Jibrilu akaiandika katika zile mbao zilizokuwepo pale katika utaratibu huu tunaoiona sisi Qur'ani. Sawa. Wa mukawiha baitul izza fi samai dunia, na akaiweka hapo katika Baitul Izza ambayo iko katika mbingu ya dunia. Thumma nazala bihi ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akawa anaishusha Qur'ani kumpelekea mtume fi 23 sana, ndani ya miaka 23, mufarrikan, hali ya kuipeleka sehemu baada ya sehemu ala hasbi alwaqa'i, kwa kiasi yale matukio yanavyokuja. Kwa ile Qur'ani yote ilikuwa ipo pale kwenye lauhi mahfudhi, ndio maana ikawa unakuta imeshushwa alhamdu, halafu imeshushwa aya nyingine, imeshushwa ikraa. Mbona hii katika kushushwa haiko katika vile kama mpangilio vile binadamu anavyohisi yeye? Tuko pamoja? Sasa Qur'ani ilikuwa inashuka kutokana na yale matukio ambayo yanaendana pale. Likifanyika jambo, aha, kuna aya huko inakwenda kuchukuliwa, ndio inashuka ile aya. Ndio maana unakuta aya hii imeanza kushuka ikraa, halafu kuna aya sura nyingine imeshushwa aya nusu, zimekuja kushuka tena aya nyingine, zimepitwa na muda umekwenda, ikaja ikashuka tena aya nyingine. Ilikuwepo vile vile kama hivi ilivyokuwa imeandikwa huku kwetu, hii kwenye misahafu. Lakini aliandika nani? Jibril huko akaiweka. Kama sasa hivi mtu ukimuuliza au anataka kutoa mawaidha, anachukua ile aya ambayo anahitaji kwa ajili ya maelezo yale. Kwa hiyo hivyo ndo kuna vitu hapo unapata faida kwamba kwa nini Qur'ani imeshushwa hivi? Basi ilikuwa inashuka kutokana na matukio ndani ya miaka 23. Tumefahamiana? Tuko pamoja? Tunarudi kwenye aya. Shahru Ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unzila fihi alquran, imeshushwa Qur'ani. Huda, Qur'ani yenyewe ni muongozo, linnasi, kwa watu. Muongozo, mpango mzima wa maisha ya watu ni nini? Sasa unaikimbia Qur'ani, unakwenda wapi? Hutaki kuisoma Qur'ani, huja kuwa na mpango wa vijana wanasema ya kuimaindi Qur'ani. Unataka uweje wewe mtu? Utakosa nafasi yako, heshima yako utaikosa, utukufu wako utaukosa. Umeumbwa wewe ukaumbwa kiumbe mtukufu. Sasa hutothibiti utukufu wako mpaka ufanyie kazi. Wewe umeumbwa ni baba, uwe na watoto, uzae, uitwe baba, utengeneze family, lakini hutaki kuoa, hujaoa, atakuita baba nani? Utakuwa baba wa nani?
Tumefahamiana? Sasa ili uwe baba ufanyeje? Uowe. Ndilo jambo la mfano la karibu hilo ambalo linaingia akilini, kila mmoja
Analiona.
analielewa. Tumefahamiana? Na kuoa sio kazi rahisi. Kuwa mume sio kazi rahisi. Ulipie chumba, utafute nyumba ya kukaa, utafute chakula cha kulisha, utafute mahitaji yanayolazimika. Haya, kazi hiyo na tulivyoifanya nyepesi, kila mtu anaitaka na kila mtu anaiweza, au sio?
Ndio.
Anajilazimisha mtu alimradi aiweze. Na mtu akiwa kaoa halafu hatekelezi majukumu yake, anasemwa na watu mpaka wazee wake wanamwambia we mvivu, we mzembe, we mwanamume gani wewe, mpaka marafiki zake watamtania, watamwambia maneno mazito, naye hataki. Kwa hiyo vijana wanasema anagangamara hapo hapo, alimradi awe mume. Sasa Qur'ani hatuipi nafasi kama ile swala la ndoa la kifamili, jambo ambalo kumbe Qur'ani lingetusaidia ule mzigo wa ndoa, lingetusaidia ule mzigo wa maisha. Sasa sisi tumekwenda kuchukua lile zigo, tumeacha kile cha kutusaidia mzigo. Tumefahamiana? Sijui tuko pamoja?
Naam.
Qur'ani watu wote wanazijua tafsiri takriban. Wengi wa watu ukisema la'allakum tatakuna wanajua, au sio?
Naam.
Mfunge, mfanye hivi. Hizi aya tunazielewa. Sasa kinachotakiwa ni kuelewa tunatakiwa tufanyeje, tufanye nini. Tunasomeshwa kwa mifano. Wale wachukuzi wale, yale magunia ni mepesi, wewe ukipewa huliwezi.
Mzito wale. Ndio.
Na unamuona mtu wakati mwingine alivyo yeye na ulivyo wewe, unasema wewe uko vizuri kulikoni yeye, lakini anachokibeba, kwa nini anabeba vile?
Kizito. Mazoezi ya siku.
Kajilazimisha, kaona kwamba mimi, ili vijana nasema, ili nipate riziki zangu, ili nitoke, nibebe tu mizigo ya watu. Yeye mja wa Mungu hana wa kwake, anabeba, anapeleka, akishapeleka agaiwa alichogaiwa riziki, huyo anarudi. Lakini kwa sababu kalikubali, anafika mahala mpaka anachukua gunia la kilo 100. Sasa basi tunachokitafuta nini? Anakuwa na kitu cha kumsaidia, kile kihoko kile ni kidogo, lakini ndio anashikilia mwenyewe gunia lake vizuri. Ikiwa hana lile, linamsumbua, hajisikii vizuri.
Andika.
Sasa kuna vitu vinakusaidia lile tatizo lako, ukivielewa kwamba ili tatizo langu mimi liwe jepesi, niweze kulisolve hili, nifanyeje? Sasa ili maisha, sisi tumewekewa mfumo wetu wa maisha ili tuishi maisha salama kwa Mungu, tusalimike na sisi tupate faraja ya maisha yetu. Basi cha kutusaidia ni nini? Qur'ani. Lakini je, tunaichukua, tunaibeba au tunapambana na maisha tu?
Maisha. Tunapambana na maisha.
Tunaona maisha ni kupambana na maisha tu. Hii Qur'ani, inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Maisha ya dhiki yatamkumba, bakora ya maisha atapambana nayo, na siku ya kiyama atakuwa kipofu. Anaambiwa nani hivyo?
Sisi.
Hata habari watu hawana. Yaani hiyo aya watu hawaielewi, na ziko nyingi. Na Mtume anasema khairakum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, atakayekuwa bora katika nyinyi kwenye dini, kwenye familia yake, kwenye maisha, mbele ya Mola wake, mbele ya Mtume, mbele ya watu wema. Sasa tuamshwe kitu gani? Tuambiwe nini tena sisi? Tunafahamiana? Anasema Allah, huda, hali ya kuwa Qur'ani ndiyo muongozo wa kila mmoja wetu. Hali hadiyan minadhalala, inawatoa watu, inawaongoza kutoka kwenye upotevu. Muda wewe hujasoma Qur'ani, hujaifanyia kazi Qur'ani, basi wewe huhesabii kwamba uko kwenye huda. Uifanyie kazi Qur'ani, uingie katika ule mfumo anaotaka Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqima, ndio utakuwa umeifuata Qur'ani. Huda ni mwongozo linnasi, kwa watu, wa bayinatin, Tena ni aya zenye kuweka mambo wazi wazi. Minal huda, kutokana na uongofu. Ai bima yahdi ila alhaqi minal ahkami, yale ambayo yanawaelekeza watu, yanawapa watu miongozo katika hukumu. Ni Qur'ani. Tuna kitu bora cha thamani. Ukikaa kitako ukizisoma aya za Qur'ani 2, 3, 10, we umefanya jambo moja kubwa sana siku hiyo. Umepambana kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu atuthibitishie, atulipe. Siku ya Kiyama utatamani, kwa nini tulikuwa tunasoma kwa nusu saa tu? Tungekaa na ziada, tungekaa na ziada. Utayatamani haya. Khairul anfas, wakati bora uliotumia vizuri ni wakati unaokaa ukasoma kuliko nyakati zote. Sawa? Kwa hiyo kinusu saa chako wewe, dakika zako 30 au 40, siku ya Kiyama ndizo zitakazokunufaisha kuliko dakika nyingine zote ulizokuwa umekaa na kuzunguka na kufanya mambo mengine. Hizi dakika hizi utaziona za thamani sana na zitakutukuza, zitakuweka mahala pakubwa. Kwa sababu gani? Qur'ani huda linasi, ndio muongozo wa watu. Mtu wenyewe ni wewe. Sasa uisome Qur'ani halafu unyamaze kimya, usiisomeshe. Wewe ukiisoma kaifanyie kazi, usikubali. Aidha tumia kwa kuizungumza, kwa kuelekeza watu, tumia kwa kuwasomesha watu, tumia kwa kuambia watu mambo yaliyokuwemo kwenye Qur'ani. Wabayinati minal huda, na ndio bayana ya uongofu, eh? Sawa?
Naam.
Kutokana na uongofu na muongozo, eh?
Naam.
Wal furqan, na hiyo Qur'ani ndiyo inayobagua baina ya haki na batili. Sasa faman shahida minkum shahara, yoyote atakayeushuhudia mwezi wa Ramadhani, atakayekuwepo. Sasa sio kauliza inabidi hakuuona huyu, kuna kuona na kushuhudia. Mungu hakutumia atakayeuona mwezi, na hiyo mwezi hatukuambiwa alhilal, tumeambiwa shaharu Ramadhan. Sawa? Maana mtu anakuuliza, mimi sikuuona tena, Mungu asema atakayeuona mwezi. Alikwambia Mungu asema atakayeuona mwezi ule unaotazama wewe nani? Sasa usome ujue shaharu nini na hilali ni kitu gani. Ukiandama ule mwezi huitwa nini? Hilali. Sawa? Na hata uwe mkubwa unaitwa qamar. Tuko pamoja? Na hiyo shaharu sawa ukisema mwezi, lakini shaharu inakusanya yale masiku. Sasa na kusema wiki. Wiki ni nini? Si mkusanyiko wa zile siku 7 ndio unapata kitu wiki. Siku ni nini? Ni mkusanyiko wa masaa, usiku na mchana, ndio tunapata nini? Siku. Sawa? Sasa ukisema atakayeikuta siku yake, leo ni siku yako, leo umekumbana na siku yako, maana yake nini? Ni kwamba yale masaa yako yale ya leo ndio kuna vitu ambavyo vimekutokea. Kwa hiyo shaharu Ramadhan, yale masiku yale, mwezi wa Ramadhani, kwa maana masiku yote, sio ule mwezi mwandamo. Sawa? Faman shahida minkum shahra, atakayeuona kwenu nyinyi mwezi miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani, kwa maana atakayekufika mwezi wa Ramadhani naye yupo, falyasumhu, ayafunge masiku hayo. Kwa hiyo falyasumhu, afunge ule mwezi, afunge yale masiku. Umeona eh? Dhamiri inarudi kwenye nini? Shaharu, hairudi kwenye hilali. Kwa hiyo haufungwi ule mwezi ule unaotoa nuru, yanafungwa yale masiku. Sawa? Falyasumhu, afunge. Wa man kana maridhan, yoyote atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au msafiri, faidatu min ayamin ukhar, ni juu yake hesabu aje kufunga siku nyingine za mbele huko. Yote haya msisitizo haya Mwenyezi Mungu kairejea tena maelekezo ya ziada, kwa sababu yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anakufanyieni ibada nyepesi. Sawa? Yuridu Allahu, anapenda Mwenyezi Mungu, bikum, kwenu nyinyi, al-yusra, ibada nyepesi, kuwafanyia wepesi katika maisha yenu.
Wala yuridu bikumul usra, wala hapendi kwenu nyinyi kuwafanyia uzito. Sawa. Walidha, ndo maana abaha lakum fitr, amekuruhusini nyinyi kula alfitra fil maradhi, mkiwa wagonjwa, wa safari, na kwenye safari. Sawa eh? Walikauni dhalika fi maana alillati aidha lilamri bisawmi. Sawa. Na hiyo pia ni sababu katika yale maelekezo au ni moja katika hoja katika mambo ya kufunga, amri ya kufunga eh? Tuko pamoja? Walitukmilu lidda, ikamilisheni idadi hesabu saumu Ramadhan, iddati saumu Ramadhan, ile idadi ya siku za mwezi wa Ramadhani zikamilisheni. Wasifanye kama dunia ya leo, vijana wengi wanachelewa kufunga, wale ambao si wafungaji wale. Watu wakianza kufunga wao hawafungi, wanasema sisi tunakuja kufunga mwezi wa pamoja, yaani ule mwezi wa watu wote ule. Tumefahamiana? Watu husema kwamba wao hawatangulii wale wanaofunga mwanzo. Kuna watu makundi mawili tumegawika sasa hivi. Kuna watu wakisikia tu taarifa mwezi watu wamefunga nchi yoyote, na wao wanasema kufunga tayari, kwa sababu mwezi tayari huko umeonekana, wanafunga. Sasa wale wengine hawaanzi kufunga na wale wanasema sisi tunasubiri hapa mwezi tuone mwezi tutangaziwe. Sasa siku ya pili wakifunga watu ndio na wao wanafunga. Tuko pamoja? Sasa siku ya kuja kufutari wale wanaofutari mwanzo na wao hufutari mwanzo. Kwa hiyo ile siku moja anasema Ramadhani imekwisha bwana. Sawa? Sasa iishe, hakuna Ramadhani ya siku 28. Angalau upate siku 20 na ngapi? 29. Sawa? Kwa hiyo hizi siku watu wanatakiwa wazifanyeje? Walitukmilu al-idda, Mungu anasema mkamilishe hesabu. Walitukabirullaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu. Inda ikmaliha, ukikamilika mwezi ukiandama, ndo zile takbiri zinatolewa zile. Walitukabirullaha, walitukabirullaha, mumtukuze Mwenyezi Mungu. Ile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hizi sasa watu wasema hizo bida hizo. Kuna watu wasema ya nini kuweka sogo? Tumefahamiana? Sasa watu uelewa, kila mtu na uelewa wake. Allah anasema walitukabirullaha, mtukuze Mwenyezi Mungu, mulitaji jina la Mwenyezi Mungu. Tena lile suna zimekuja kwamba kuanzia pale mwezi utakapoandama mzilete zile takbiri mpaka imamu akiingia msikitini, yule khatibu yule akiingia kwa ajili ya kuswali. Ikifika pale zile za Ramadhani zimemaliza, zile za mfunguo tatu basi zinaanza. Sawa? Kuna zile za nyingine ziko pembeni huko tokea yale masiku 10 yale, ukiona wanyama, ukiona kitu cha kukufurahisha unaleta zile takbiri, unasema yako maneno unasema. Sasa zile za kwenye swala watu wakiingia pale, tumefahamiana eh? Kwenye swala yao ya asubuhi, tuko pamoja? Wakiingia msikitini wanaleta zile takbiri, zinaendelea, wanazisimamisha akishaingia khatibu tena, zinaendelea kwa muda wa siku 3 zile mpaka alasiri ya mwezi 10 na ngapi? 13. Ni suna. Tuko pamoja? Walitukabirullaha, na mumtakase Mwenyezi Mungu, ala ma hadakum, juu ya yale ambayo amekuongozeni Mwenyezi Mungu. Sawa? Walaalakum tashkuruna, na haya yote mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hayo. Kwa hiyo unapofundishwa kitu kakielewa, sawa? Unapofundishwa kitu kakielewa, umshukuru Mungu.
Tumefahamiana? Wasala jamaatu nabiy sallallahu alaihi wasallama, walimuuliza watu kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, akaribu rabbuna fanunajihi am baidu fanunadihi, je, huyu Mola wetu tukizungumza kidogo kidogo anatusikia au tuzungumze tupazishe sauti? Je, yuko karibu Mola wetu na sisi au Mola hayuko karibu? Sasa kama ukiambiwa hayuko karibu, wale wanaosema Mungu yuko mbinguni ukisema,
Tunakusikia.
tumefahamiana? Ni mambo makubwa, ni mambo mazito. Tumefahamiana? Sasa yeye Mtume alipoulizwa akaambiwa, subiri, mimi nakupa jawabu, ambie hivi, wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu, ujibu da'wata dai, tena namjibu yule anayeniomba, kujibu maombi ya yule anayeniomba, idha daani, atakaponiomba mimi. Sawa.
Naam.
Wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi.
Radhiyallahu anhu.
Subiri basi tuimalize mzee basi. Wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie kwamba mimi niko karibu. Tena ujibu dawa tadai, najibu maombi ya anayeomba, idha daani, atakaponiomba. Falyastajibu li, aitikie ya kwangu. Sawa. Mungu yeye ana wito, anawaita watu. Anawaita vipi? Ila taati bitaati, duai bitaati. Ile wito wangu mimi ni kuwataka wanitii, wasifanye maasi. Sawa. Walyuminu bi, na waniamini mimi. Mzee basi ilikuwa hatujaimaliza, no?
Naam. Lazima.
La'allahum yarshudun, ili wapate kufanikiwa, wapate kuongoka katika yale wanaoyahitaji. Sasa watu wajitahidi, tujitahidi, sawa, kumuitikia Allah, kufanya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Tukifika hapo, tukifanikiwa, minal faizina, tutakachokiomba tutapewa.
Inshallah.
Hapo tumefika dhahiri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.